Ufanye jambo. Habakuki akalia, akaambia Mungu, Baba, angalia, mimi nimeokoka, maisha yangu ni ya shida. Wale ambao hawajaokoka wanaenda kwa magari, mimi natembea miguu. Wale ambao ni waovu wanatenda usherati, wako na magari kubwa. Baba, kwani hauoni? Habakuki analia. Kilikuwa kipindi cha shida na mateso, akitabiria watu wanaendelea kulia, akitabiria watu wanateswa kule nje, akitabiria watu wananyanyaswa. Oh my Father, hawa ni watu waliokuwa na maono, hawa ni watu walikuwa na mwelekeo, lakini maisha yao imekuwa ya shida, lakini maisha yao imekuwa ngumu. Habakuki akaongea na mbingu, akamwambia Jehova, oi, angalia watu hawa ninaowatabiria wanatembea miguu, watu hawa Baba wanalala njaa, watu hawa Baba hawajaolewa. Umenituma niwatabirie, wako na maono ya kuolewa, lakini ndoa haijafanikiwa. Wako na maono ya kujenga, lakini mjengo umedidimia. Baba ongea, Jehova ongea, Jehova ongea, Yesu ongea. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki akasema mateka imefika mwisho, mimi sitalia tena, itabidi nipande katika munara wangu. Habakuki akaamua, nitapanda kwa munara, nikasikia sauti ya Mungu, nitapanda kwa munara. Hii kulia imekwisha, hii malalamiko silalamiki tena. Nabii akasema hakuna kulalamika, nimelalamika miaka 2, lakini hata nikilalamika hakuna matunda ya kulalamika. Nimelalamika lakini hakuna matunda ya kulalamika. Imefika wakati nipande kwa munara, nikasikia sauti, sauti ingine mpya, sauti ya Jehova. Habakuki akapanda katika munara akasikiliza sauti ya Jehova. Mkristo, sikiliza, umelalamika, mwaka umeisha, umelalamika, wiki zimepita, lakini malalamishi hayana matunda. Umelalamika eti ya kwamba watu wa kwenu walikuacha. Umelalamika eti ya kwamba familia yako wamekutenga. Umelalamika eti ya kwamba bwana yako alikuacha. Umelalamika eti ya kwamba kazini unadharauliwa. Nina sauti leo, wakati wa malalamiko umefika mwisho. Tunapanda kwa munara, tunaingia kwa munara, tusikilize sauti, sauti ya Jehova. Imefika wakati tupande kwa munara, tusikie sauti. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Habakuki akilalamika, zile sauti anasikia ni za wale watesi. Ndio sababu akilalamika anakumbusha Mungu, anamwambia Baba, kwani hauoni? Kwani hausikii? Kwani hauangalii? Kwa sababu hicho kipindi alikuwa analalamika. Mpendwa, sikiliza, wakati unalalamika, ile sauti utasikia ni sauti ya kule nje. Wakati unalalamika, yale maongeo utasikia ni yale watu walisema, lakini safari imefika, upande kwa munara tusikie sauti mpya. Sauti ya kule nje inasema utaendelea, lakini sauti ya Bwana nauliza inasema nini? Ni sauti ya waganga inasema ya kwamba wewe utakufa, lakini panda kwa munara, munara wa Jesus Winner, kuna nabii wa Bwana, kuna malaika wa Bwana. Panda kwa munara usikie sauti yako, panda kwa munara usikie huduma yako, panda kwa munara usikie sauti mpya, panda kwa munara usikie Jehova. Wamesema yao na wamemalizia yao, lakini Jehova hakuna sauti mpya. Wamesema utaendelea, lakini Jehova hakuna sauti mpya.
Mji wa Bethlehemu, manabii waliongea wakasema, huu mji unaonekana mdogo, kwa huu mji, kwa hiki kijiji kilicho kidogo, mfalme atazaliwa. Ninataka nikuambie, watu walikuwa wametabiri